Mzabuni wa kuuza merchandise za klabu, yani kuuza vitu vyenye logo, vyenye nembo ya Simba Sports ndio mkataba mkubwa zaidi.
Vifaa vya klabu ya Simba.
Yes, Simba wamepata dili nzuri sana. Miaka ya nyuma wakati Simba inaanza kupata uwekezaji huu wa Mohamed Dewji, nakumbuka mkataba uliweka kama milioni 800 hivi, wa kwanza kabisa uuzaji na usambazaji wa jezi. Baadaye ikaja bilioni 2 vunja bei. Baadaye ikaja Sunderland the only one bilioni 4. Sasa imagine kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 38.
Wana bilioni 38.
Wameruka kiasi gani?
Ni fedha nyingi sana.
Yaani ni pesa ambazo hata ungekuwa ni wewe umepewa kwenye taasisi yako huwezi kuziacha. Kwa hiyo Simba wamepiga hatua. Yaani hapa ni kama wamepigwa buti au ngumi ya mgongo, wamevimba huku mbele. Yaani wamekimbia haraka sana kwenye hizi nafasi. Na hizi klabu zetu zilikuwa ziishi hivi. Hizi klabu zina thamani kubwa. Yaani wewe huwezi kukubali Simba na Yanga mkataba wake sio udhamini wa jezi bilioni 1, bilioni 3, bilioni 5. Huitengenezi klabu kuwa ya kibiashara.
Na hii bilioni 38 ni kwa muda gani?
Hiyo bilioni 38 kwa miaka mitano. Miaka mitano, only 5 years.
Bilioni 38.
Lakini zamani tungeambiwa ni bilioni 38 kwa miaka 20, miaka 15, miaka 10. Lakini for now only 5 years bilioni 38. Na ndani ya hiyo miaka mitano yule founder wa hiyo Jayrutty, si ndio? Company Investment. Kasema atajenga uwanja wa watu 10,000 na 10,000 mpaka 12,000.
Lakini inaonekana kama idadi ya watu wachache sana.
Watu 12,000 ni wengi kaka. Ni wengi sana.
Hivi kwa haraka haraka ukiangalia watu
Pale Chamazi wakienda pale ni sidhani kama ni 10,000, ni pale kama watu 7,000 hivi. Wakienda sana ndio 10,000. Uwanja mkubwa.
Kwa ndani ya miaka mitano Simba wanakwenda kupata uwanja wenye watu 12,000, lakini nimeona kubwa zaidi, Mwamba anakuambia kila msimu mchezaji mmoja anatoka kwao.
Na nimesikia anamtaka mchezaji namba 10.
Ukiangalia bilioni 38, wananchi katika mkataba wa hiyo namba 10 kuna kama B ya kwenda upande wa pili. Kwa mpaka hivi sasa wanatembea kifua mbele kwamba sio swala tena la kusumbua mkataba huo.
Na yule amewaahidi kwamba anabeba namba 10. Namba 10 bora ya Tanzania ni ipi?
Anabeba namba 10 bora
Tanzania ni ipi?
Feisal Feitoto Feilasufi.
Sasa bilioni 38 si nachukua ti bilioni 1 tu twi, mnataka nini?
Afu milioni 600 ya Azam, shughuli imeisha.
Biashara imeisha, bilioni 2, only 2 billion. Atakuwa mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi.
Feisal akienda Simba
Kwanza mkataba wake ni mkubwa. Hawezi kuwa mtu wa kawaida. Yaani hichi ndio kipindi cha Simba kumchukua Feisal. Wakishindwa hapo wamefeli.
au nao watafanya kama wafanya Chama kwa Yanga wa baada ya maji ya jioni.
Unajua
Lakini namba 10 ni mzawa au mgeni? Namba 10 ziko nyingi. Stefan namba 10, Chama namba 10.
hiyo namba 10 ya mzawa, hii namba 10 ya mzawa hii. Hii namba 10 ni ya mzawa. Mtoto mdogo, maarifa mengi, alafu anaujua mpira.
Kwa maana kwamba bilioni 38 za Simba zimeshaanza kusumbua watu mbalimbali Tanzania hapa.
Zishaanza kupigwa hesabu kaka. Hizo zishapigwa hesabu sababu hizo bilioni 38 kila mwaka mmoja zinatoka bilioni 5. Na washaanza kuweka asilimia 30 ya hizo pesa. Yaani asilimia 30 ya hizo pesa wameshaanza kuziweka.
Kwa mpaka tunavyozungumza CEO wa Simba tayari kashachukua asilimia 30 ya bilioni 38.
Asilimia 30 ya hela ishaingia mzee, mzigo ushashuka. Asilimia 30 ya bilioni 38, calculate ni ngapi? Imeshaingia mle ndani.
Kwa
Na nikwambie kitu, kitu pekee ambacho Simba walifanikiwa kwenye hili ni kutangaza hii tenda hadharani. Kulikuwa kuna makampuni makubwa. Yaani ukiyataja yale makampuni ni makubwa kweli kweli. Lakini huyu Jayrutty kashindaje? Sasa mjiulize, Jayrutty kashindaje mbele ya yule mtu?
alafu raha zaidi, alafu la Jayrutty mwenyewe ni mbongo.
Mbongo kutokea Kagera kule Kaishozi.
Watu wana hela.
Watu wana mzigo wamekaa kimya. Mimi nawaambia hii ni Tanzania ina watu wenye hela.
Watu wana hela.
Huyo mtoto mdogo anaitwa Joseph
Rwegasila.
Rwegasira au founder wa Jayrutty Investment. Yaani Joseph,
Alafu yule mwamba diwani Makongo. Akufa hizo.
angalia vitu hivyo sasa. Angalia vitu hivyo. Alafu unajua miaka mingapi? 39.
Acha masiara.
Miaka 39, mtoto mdogo.
Lika letu.
CPA holder. CPA holder.
Ni mkaguzi na anaweza kafanya hata kazi za CAG yule. Mkaguzi mdhibiti mkuu wa serikali, hesabu za serikali.
Kwa mantiki hiyo hela yaweka Simba maharamia hawezi kuidonoa. CPA.
Huwezi kugusa hela. Pale Simba wana mjumbe wa bodi anaitwa CPA Masudi.
Unadonoaje hela kama ile?
Simba wana ma CPA, wana ma CPA hatari.
Hatari. Bwana tumeona kwamba Simba anaingia kwenye rada za Azam FC. Pesa hizo hizo.
Ngoja ngoja kabla hujaenda huko kwanza. Faida za mkataba hizi hapa.
Tupe faida za mkataba wa Simba.
Kwanza, ujenzi wa uwanja ambao tumeshauzungumza.
Watu 12,000
Watu 10,000 mpaka 12,000. Pale Simba wana eneo kubwa Bunju. Wana viwanja viwili tu ambavyo viko official.
pale.
Moja artificial, nyingine ni natural, si ndio? Ule artificial umeshaisha ule, hautumiki tena. Huu wa nyasi asilia ndio wanafanyia mazoezi Simba. Lile eneo likiboreshwa kama ambavyo tumeonyeshwa zile picha, si ndio? Simba inaweza kuwa klabu kubwa. Wa pili, gari la Irizar, ndege ya alizini. Hapa Tanzania wanao Azam.
Peke yao.
Lakini jana nimemsikia Medela anatamba kwamba ile Azam limeshachoka. Wao wanaleta jipya. Si unaelewa hivyo vitu? Na yule founder anasema kwamba basi muda wowote, muda huo linaingia Irizar.
Na tulishuhudia tunapiga piga stori zetu, tuliambia chuma tayari ipo Tanzania.
Chuma tuko tu tuliko vibali, ngoma ingie mtaani.
Chuma ipo.
Uhakika. Ya pili, media production. Hichi ndio kitengo chetu. Yaani wajenge ofisi kubwa ya media. Ukienda pale Al Ahly bro, wana jengo kubwa. Ukienda pale Mamelodi Sundowns, wana jengo kubwa, ni kwa media tu. Yaani sio tu eti kwamba eti una mic moja na kamera moja. Ni kitengo kikubwa kama media. Watu wakae wahojiwe, watu wakae wafanyiwe mahojiano, yani sehemu ya press release ipatikane full. Ndio hii inatakiwa media production. Yaani papatikane sehemu ambapo patatunza vitu vya historia ya klabu ya Simba. Mtu akwambia bana, nipe mechi ya Simba ya fainali ya 93 Simba na Stella Abidjan. Wakitolewa na Aviakao nusu fainali. Nani anaijua hiyo? Clip zake ziko wapi? Hata basi achana na clip, picha zake ziko wapi? Ushawahi kuziona hizo picha?
Sijawahi.
Ni historia tu. Ndio maana nakwambia hivi, lazima una media ambayo itakutengenezea hivyo vitu uzione. Bwana, ukiona hii picha mwambia huyu ni Geoffrey Kalunduka wakati 99 93 anacheza fainali. Hizo picha hamna. It's a shame.
Tumeona Yanga wakifanya hivyo, lakini sasa hivi yanakuja mapinduzi makubwa.
Ndio inavyotakiwa. Mpira wa kisasa unatakiwa uwe.
Huo ndio ushindani sasa.
Huo ndio ushindani, sio kila siku amekaa kwenye Simba na Yanga tu. Yaani unajua hawa viongozi wa hizi Simba na Yanga walidumaa akili kwa sababu walikuwa naamini dabi ya Kariakoo ndio fainali ya Kafu.
Ndio kila kitu.
Mwisho wa siku wakienda wanarudi. Wanashinda dabi, wanashinda ubingwa, wakaenda kule preliminary round, wanarudi nyumbani.
Sasa hivi wanakaza.
Hawanangwi. Hakuna mtu anawananga. Sisi tulishinda dabi nini? Maisha yanaishia hapo. Lakini sasa hivi washaona kwamba dabi sio dili. Na walogundua kwamba dabi sio dili ni Simba. Ndio nikupe sasa hizo za ndani. Yaani Simba washaona kwamba dabi sio dili. Tumeshacheza sana dabi, tumeshafungwa sana na tumeshafunga sana, lakini mwisho wa siku haina faida.
Ndio sana.
Huku hakuna pesa kwenye dabi. Ukitoka tu robo finali kwenda nusu finali ni mzigo, unazungumzia mabii ya pesa. Hata mabii tu. Kuna ukisogea kwenye lenki nzuri zile za CAF, kuna nafasi kubwa ya kupata priority kubwa ki Afrika CAF.
Ndio.
Haya, imagine tu umechukua ubingwa wa Afrika, si ndio? Mara umeenda kwenye mashindano ya vilabu Afrika, vilabu dunia, unapata kiasi gani?
Ya dunia.
Ni zaidi ya dabi ya Kariakoo bro. Dabi utabaki na heshima tu na kutambiana mtaani, lakini siku hizi watu wameshatoka huko.
Basi.
Ndio mindset ya sasa ya viongozi ambao tunawataka wa kisasa. Ndio maana Engineer Hersi Said sio mwenyekiti wa vilabu Tanzania, ni mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Akili nyingi.
Akili nyingi, na juzi katoka kupewa tuzo juzi.
Nachukua tuzo.
Ndio tunataka viongozi wa design hiyo, sio kiongozi ambaye wewe unafikiria dabi tu, ushinde dabi kama kina Kaduguda.
Wanachachuana sasa hivi wenyewe kwa wenyewe. Unampasua Kaduguda.
Unawaza tu kushinda dabi kwamba upate heshima.
Leo unampasua mzao Kaduguda.
Na viongozi walioshatoka.
Anaumia kufungwa dabi mara 4.
Utaumia, lakini huku vipi? Yaani bora ufungwe hata mara 10 lakini wote kikombe cha Afrika.
Tumalize, najua muda wa kwenda kwenye kipindi.
Ujenzi wa ofisi mpya za klabu. Maanake pale Bunju tuone ofisi mpya za kisasa. Kukuza vipaji. Pesa cash inatolewa.
Kesh.
Hapa Rweyemamu alikuwa analalamika sana, Patrick Rweyemamu. Patrick Rweyemamu ametengeneza vijana wengi unawaona hapa kina Ndemla, kina nani wengi.
Wengi sana.
Tukiwasimulia hapa tumalizi hii shughuli.
Wengi.
Hapa pesa inawekwa. Haya. Pre-season sponsorship. Yaani ukienda tu pre-season mzigo. Na mnaambiwa mnaenda kuweka kambi wapi? Dubai, China, Chechnya au Izumacheli. Unawekewa pale mzigo unaenda. Huo ni mikataba. Haya ni makubaliano ya mkataba. Sio kwamba nazungumza mimi.
Tayari watu washaanguka.
Washasaini, maana asipotimia huyu mtu inabidi awajibike kwamba wewe J Root kwa nini hujawajibika kwenye hichi kitu? Narudi pale pale. Medical room. Medical room ni nini? Chumba cha matibabu. Yaani kama vile hospitali ya klabu. Al Ahly wana hospitali zaidi ya 50 pale Cairo, Egypt. Na hifadhi vyao vya mapato. Lakini Simba wakitengeneza hii hawawezi wasifanye kwa ukubwa huo, lakini wakawa tuna eneo lao la wao, mchezaji kupimwa, mchezaji akipimwa mpaka aende kwa Dr. Janabi.